Naomba kabisa, yani wa mabosi, hii dawa hii huu mwarobaini muumeze na mkae kwa kutulia, muumeze na mkae kwa kutulia kabisa. Hakuna biashara kuza, yani kwenye hii kuna wadada wavivu sawa, lakini sio kwa huyu dada. Huyu dada ambaye alikuwa na watoto wawili, mtoto mchanga wa miezi hajatimiza mwaka na mtoto wa miaka 3, wote anashinda nao. Hapo hapo majukumu mengine ya kufua, ya usafi, ya kupika yanamwangalia, alafu mnakaa hapa mnachongoa midomo mnasema ni mvivu. Hakuna uvivu kwa huyu dada, isipokuwa ametudhihirishia ni kwa namna gani nyumba zetu zina majukumu mengi na tunayachukua tunayalundika kwa dada mmoja azifu. Yeye anatumia petroli kama vile yeye ni robot, ni umeme tu, una press pale utakuta kila kitu kimefanyika. Jamani, hapana, hapana. Na mabosi wa staili hiyo, sisi kwetu tunafanyaga, sisi kwetu tunatoa wadada kwa mfumo wa kujua majukumu yako ni yapi. Pale ambapo tunasikia kabisa kwa uzoefu wetu tunajua haya majukumu ni mengi, huwa tunawashauri mabosi kwamba hapa lazima uweke wadada wawili, dada mmoja hawezi. Tunakukonsult kabisa, na ikiwezekana kabisa tunakwambia wewe nenda tu mtaani tafuta dada, kama utawapata hao bei rahisi, weka wadada wawili. Why? Majukumu ya kazi za nyumbani ni makubwa sana, ni magumu. Kama yangekuwa ni marahisi wangekuwa wanafanya. Wanaume walishashtukia kwanza, hata watakai kugusa huko kabisa. Wao wanakimbizana na majukumu yanayowapa kipato, majukumu ya hela. Nilishawahi kusema kwenye content zangu, nikasema hizi kazi ni za kwetu wote, ni kazi za wanaume na wanawake, sio kazi za wanawake tu. Sasa hiyo ni topic nyingine kwenye siku nyingine, lakini hapa tukubaliane kwamba hii hoja iliyoibuka hapa na kila mtu amekuja, wamama wametoka huko, sijui wametoka uvunguni, sijui wametoka wapi, walikuwa wamejificha hapa. Nilifikiri hawako kwenye platform zetu, kumbe mpo. Au mmekazana kumuita mtoto wa mtu mvivu. Hakuna cha uvivu, huyo mtoto alipewa majukumu kuzidi uwezo wake. Unapokuwa na mtoto zaidi ya mmoja, ukampa dada mmoja, na hapo hapo bado apike, afanye usafi na kazi nyingine, unawatesa watoto. Kwa taarifa yenu, unawatesa watoto. Mambo wengine wanasema oh, hana upendo na watoto. Hakuna hicho kitu. Kama wewe una upendo na hao watoto wako, kwa nini wewe usitulie nyumbani ukakaa nao ukawalea? Si unawapenda watoto wako? Walee mwenyewe. Kwa nini waletee stranger? Kwa nini waletee mtu baki aje awalee watoto wako? Ukishaona wewe mwenyewe una uthubutu wa kuacha watoto wako ukamkabidhi mtu mwingine ambaye humjui ili aweze kukulelea, unawezaje kumuita huyo mtu hana upendo na watoto? Wewe ambaye umewatoa tumboni kwako, umewatoa kwenye mwili wako, umewatoa kwenye damu yako, umeweza kumkabidhi mtu mwingine, huyo mtu anakujaje awe na huo upendo uliokuzidi wewe ambaye ni mama mtoto? Tuache hizi tabia za kuwakandamiza watu ambao wanakuja nyumbani kutusaidia. Tukubaliane majukumu haya ni mengi kwa dada mmoja. Hicho ndio kitu cha kukubaliana. Majukumu ni mengi. Tunajua sasa hivi tuko kwenye ujasiriamali, tunahangaika, tunatafuta, well and good. Hakuna ubaya wa kuhangaika kutafuta, lakini unapoweka nyumbani watu ambao wanakusaidia, pima na majukumu yako. Kama unaona kabisa sina uwezo wa kuweka wadada wawili, mpunguzie majukumu ili hayo mengine wewe ukirudi uanze kuparangana nayo. Sasa unaporudi huko kazini kwako kwenye kutafuta, ukija uanze kufua, uanze kupika, sawa, uanze na kufanya usafi. Kwa sababu gani? Huyu dada ni mmoja uliye naye na una majukumu ya watoto wengi. Watoto wawili sio wachache, sio wadogo. Kazi yao, shughuli yao sio ndogo. Kwa hiyo mwache dada abaki na watoto tu. Mnapopika muwe na ratiba kabisa. Dada anabaki na chakula kiko kwenye friji ambacho hahitaji kupika. Yeye ni kupasha na kula, yeye na hao watoto uliomwacha, ili aweze kuconcentrate kwenye kuwalea watoto wako. Lakini umwachie hapo vitoto cha miezi, cha miaka 3, bado wengine wameenda shule, watarudi nayo bado hujarudi, awahudumie, bado afue, bado apike, bado afanye usafi, alafu unasema hakuna, wao dada ni wavivu. Oh please, please. Hizo zama zimepitwa ndugu zangu. Naona nyie mko bado mko kwenye karne ya 18. Zama hizo zimeenda na maji. Na sasa hivi watoto gani, kwa watoto gani mnaowalea? Watoto wenu ambao hata kufua chupi zao hawawezi, chombo anachokula hapo mezani hawezi kutoa. Watoto wapi mnaowazungumzia sasa? Yaani mnapoongelea habari ya uvivu, huyo wakoko unayemlea ni nani? Unaandaa mtoto wa namna gani? Shuleni huko umeenda kwa daktari ukasema mwanangu ana matatizo ya kiafya, kwa hiyo haruhusiwi kufanya kazi. Unaandaa kitu gani? Nimesema asubuhi kwenye video yangu, tunaandaa mabomu alafu tumeng'ang'ana kunyoosha kidole kwa watoto wa watu ambao angalau wana uwezo hata wa kuja kutusaidia haya majukumu huku nyumbani, na sisi tuweze kwenda kuhangaika na majukumu mengine. So hakuna cha uvivu. Yaani kwenye hii mada ya leo Uvivu tuweke pembeni, hii sio uvivu hapa. Fungua macho, angalia kwa uhalisia. Huyu dada alipewa majukumu mengi kupita uwezo wake. Hii ni nyumba ya wadada wawili tena wapambanaji, watoto wadogo. Mtoto wa kwanza hajamaliza mwaka, mwingine ana miaka 3. Kuna wengine wameenda shule jioni, watarudi, wanajumuika, wanakuwa wanne, bado hajapika, hajafanya usafi, hajafua. Hizo kazi ni nyingi sana, ni nyingi mno, ni nyingi sana. Kama kwako unaziona nyepesi, basi kaa kwa kutulia, fanya majukumu yako, waache wadada wa watu. Usihangaike na dada wa kazi za nyumbani, usihangaike naye kabisa. Si ni kazi chache, si ni nyepesi, wao si ni wavivu. Tulia na kazi zako, lea watoto wako, fanya majukumu yako nyumbani mwenyewe. Sasa udada wa watu makazi yote hayo bado unamlipa 100,000, hiyo hiyo 100,000 akiumwa mgongo unamtupa kwao huko. Wa mabosi wengi tu dada wa dada wakiumwa wala hawahangaiki nayo, na kaumwa kwa ajili ya hizo kazi, lakini hata hutamsaidia kwenye matibabu. Kwa hiyo jamani, tubadilike. Mambo mengi yamebadilika sasa hivi, na mambo ya kazi za nyumbani yabadilike. Tujue kabisa hawa dada wanakuja wanatumia damu, hawatumii petroli wala hawatumii umeme, ni binadamu. Na wewe pima nyumbani kwako, umeshaanza kuwa na watoto zaidi ya mmoja, weka wadada wawili. Una uwezo huo, mpe mtoto dada jukumu la mtoto tu, kazi nyingine uje uzikute uzifanye, kazi nyingine uje uzikute uzifanye, na sio umpe majukumu hayo ya mtoto, ukirudi miguu juu. Dada sasa nenda kaanze kufua, na kaanze kupika, kaanze na kufanya na usafi. Wewe si unasema majukumu haya ni mepesi? Hawa dada ni wavivu sana. Sawa, mwachie akae na watoto wako, unaporudi hayo majukumu mepesi yafanye wewe, yafanye wewe, si mepesi? Tuache hawa watu wanafanya kazi ngumu sana. Tuwe na hizo hela zenyewe tunazolipa ni shilingi ngapi? Tunawalipa hela ndogo sana. Hiyo hela ya kukaa na kusema hey, ni wavivu ni wa nini? Kwa shilingi ngapi unayomlipa mtoto wa mtu? Unamlipa milioni? Hiyo 100,000 ndio ya kukaa kusema mtoto wa mtu ni mvivu, umemrundikia makazi kama hayo ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyafanya. Kwa hiyo please guys, mimi hapa kwetu watu waajiri ambao tunataka kufanya nao kazi sio wenye mitazamo ya hii ya kusema kazi za ndani sijui ni nyepesi, sijui sio ngumu, sijui hawa dada ni wavivu. Sihitaji bosi ambaye atakuja hapa na attitude ya dada ni mvivu. Unatakiwa upate yani uwe na uelewa kwamba majukumu ni magumu, nyumba yako ina kazi nyingi. Kama unaweza kuweka wadada wawili weka, kama uwezi mpunguzie dada majukumu, unaporudi na wewe uweze kusaidia yale majukumu mengine. Hapo ndipo utakapoweza kukaa na dada na watoto wako wakapata malezi mazuri. Lakini ukimrundikia dada kazi, watoto wako watasafa. Hakuna cha sijui dada hapendi watoto, ni majukumu mengi kupita kiasi.